Swala la kula kiafya ni complex sana, linahitaji majadiliano ya kina sana.
Ni afuli exactly. Na mi nashauri hii elimu ilitakiwa serikali iingize kwenye mitaala ya elimu, yaani kwa maana ya kwamba mtoto toka anakuwa aweze kupewa elimu ya chakula kipi bora na athari ya lifestyle katika maisha yetu ya kila siku.
Kwa nini? Mimi siku moja nilisema hivi, kama ilivyo kwenye kuna hili somo la civics.
Civics.
Mimi daktari, form 5 form 6 nilijifunza somo linaitwa general study, ama GS.
Yes.
Alafu nilivyoenda chuo nikafundishwa somo jingine. Chuo kikuu ni daktari, nikafundishwa somo linaitwa developmental studies, DS.
DS.
Kwa nikaa nashangaa, eh? Yaani kule mbona mimi ni mwendelezo nafundishwa kuwa raia, mambo ya kiraia
Ya kiraia. Afu specialist yangu ni huku.
ni huku. Kwa nini mambo ya nutrition, awe mwanasheria, awe ni engineer, awe ni mhasibu, awe wanatakiwa haya masomo wafundishwe?
Wafundishwe yawe sehemu ya maisha ya elimu.
Kwa sababu utakuwaje engineer una kisukari, una pressure, utachoraje michoro, architectural drawing?
Na ndo maprofessional wengi ukiwaangalia dokta, maumbile inakuwa ni changamoto.
Yes.
Yaani mtu katuna. Yaani unakuta degree professor, lakini ukiuangalia mwili time.
Tofauti. Mara nyingi watu wengi tunapokuwa na taaluma zetu, umekuwa mwanasheria, umekuwa engineer, umekuwa mhasibu, tuna concentrate sana kwenye mambo ya kitaaluma.
Exactly.
Ukisikia mtu anazungumzia mambo ya kula
Kwamba bwana na kitabu changu hichi hapa kisome, unaangalia
unatakiwa kukisoma. Tunapuuza sana.
unatupa hivi
Mimi nadhani siku nyingine utakuja utufundishe namna ya kutengeneza habits ya kusoma vitabu, kwa sababu hivyo vinaleta sana personal development kwenye maisha ya kila siku.
umuhimu bariki kabisa, kwa sababu.